Kuchukua ubingwa.
Mnautaka ubingwa.
Malengo makubwa kabisa ni Upete, mbona niangalie? Yaani
Tabora?
Upete ana shida eh?
unaniangalia kana kwamba yani anasahau kama ni dada yake.
Tabora? Tabora malengo?
Malengo kuchukua ubingwa.
Wallahi.
Wewe unahisi tunashiriki ligi kuu ili tuzurure?
Wallahi.
Yes. Yani unajua sasa wewe ndio mnao, unajua wakina Upete wako wengi sana Tanzania.
Mm.
Wakina Upete wako wengi Tanzania kwa sababu huwa wanaamini ubingwa unatakiwa uende kwa Simba na Yanga tu.
Eh.
Timu nyingine hazitaki kuwa mabingwa. Kitu ambacho sisi tuna invest fedha kwenye vilabu, sawa, au kwenye klabu, hususan mathalan tunaizungumzia hapa kama msemaji wa timu ya Tabora.
Mm.
Sisi tuna invest fedha nyingi sana, sawa eh?
Mm.
Ulipe wachezaji, usajili, uhudumie wachezaji, mambo mengi. Lakini sasa hatufanyi vile kwa sababu tusindikize wenzetu. Kwa sababu kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ni exposure kubwa sana katika klabu.
Mm.
Na ni kitu ambacho kinakutengenezea CV. Sisi tumeingia kwenye ligi tuna plan. Plani ya kwanza, kuchukua ubingwa.
Mm. Ya kwanza
Ya kwanza kabisa. Imegoma kuchukua ubingwa.
ikigoma kabisa.
Ikigoma kabisa, tuhakikishe kwamba kwenye zile nafasi 4 za juu, mojawapo hiyo ya kwetu.
Eh. Eh.
Kwa maana ili uchukue ubingwa ni kwamba umalize nafasi ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo kama ile sasa issue option ya kwanza imegoma, ina maana kwamba ya pili, ya tatu na ya nne. Tunafanyaje? Tunaihitaji hii nafasi ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya nini? Tunakwenda kutimiza yale malengo. Tabora huu ukiangalia ni msimu wetu wa pili ambao tumefanyaje?
Nimekuwepo kwenye ligi.
Tumekuwepo kwenye ligi.
Mm.
Katika msimu wa pili, msimu uliopita tulianza vizuri lakini hatukumaliza vizuri kwa extent ya kucheza playoff. Ligi iliisha tarehe 28 mwezi wa 5. Lakini si Tabora tulikwenda kumaliza tarehe 16 ya mwezi wa 6. Ndio tunaenda kumaliza si ligi. Kwa maana tulikuwa na changamoto ya kucheza nini?
Kabisa.
Playoff.
Playoff.
Sasa ile kadhia hatukuwa tunaitaka na wala hatuitamani tena tuendelee kukutana nayo kwa sababu sio nzuri na haijawahi kutufikirisha sisi kama management ya Tabora kwamba tunafikiria tucheze playoff. Sisi mafikirio yetu ni kuona kwamba timu yetu inafanya vizuri na inasonga mbele.
Mm.
Sisi Tabora tuna uwezo wa kushiriki hata kimataifa. Yaani uwezo wa kushiriki mataifa si Tabora United tunao.
Kabisa.
Lakini unashirikaje kimataifa? Unashiriki mataifa kwa kufanya vizuri na kwa kukamilisha vigezo ikiwemo kumaliza kwenye zile nafasi 4 za juu. Sasa kama utashindwa kumaliza katika nafasi 4 za juu, tafsiri yake ni kwamba direct huwezi kushiriki mataifa.
Mm.
Otherwise uje ufanye vizuri katika kuchukua kombe la CRDB Bank Federation ambalo lile pia unaweza ukapata tiketi ya kwenda kushiriki kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo sisi Tabora hizo target tunazo.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo sisi hatupo kwenye ligi kizembe au kwa kuzurura, hapana. Tupo kwa ajili ya kupata maslahi makubwa. Kwa hiyo umesikia kaka Upete?
Moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikisumbua Tabora tangu inapanda kwenye ligi ilikuwa ni pamoja na masuala ya vibali, masuala ya baadhi ya wachezaji kusikia wana madai na vitu vingine kama hivyo.
Madai gani?
Madai ya mara mishahara, mara madai ya signing fees.
Tabora hatujawahi kuwa na hiyo changamoto ya wachezaji kuwa na madai ya mishahara au kuwa na ujue signing fee watu tunashindwa kuelewa.
Lakini signing fees?
Mimi leo hii ninakwenda kusaini mkataba wangu na Tabora, si ndio?
Mm.
Tumekubaliana signing fee ni milioni labda kwa msimu mmoja ni milioni 10, misimu miwili milioni 20, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo mchezaji na management wanazungumza, bwana, sisi klabu hatuwezi tukatoa milioni 20 kwa pamoja, ila tutakulipa kwa msimu. Msimu huu 2023-24 tutakulipa milioni 10 cash. Msimu wa 2024-25 tutakulipa milioni 10 cash. Ina maana miaka yako miwili imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Sawa? Mshahara wako labda ni milioni 3. Ina maana kwamba kila mwezi utalipwa milioni ngapi? Milioni 3. Kwa hiyo mtu anasema kwamba unaweza kumuuliza mchezaji, Tabora amekumalizia signing fee yako? Akakwambia bado. Sio kwamba amekwambia bado Tabora hawajanimalizia signing fee kwa sababu hajamaliziwa misimu yote miwili.
Mm.
Sawa? Kwa sababu signing fee, ada ya usajili, ni makubaliano ya mchezaji na management. Kuna mwingine anaweza akasema kwamba mimi hapana, nahitaji mnilipe milioni 20 zote kwa misimu miwili. Umeelewa? Lakini sisi Tabora huwa tunamsikiliza mchezaji. Unahitaji nini? Tunahitaji signing fee tumesema labda miaka miwili milioni 20, milioni 40. Tunahitaji tulipe pesa zetu zote. Sisi tunakwambia kama tunaweza kuafford kulipa hizo milioni 20 zote kwa pamoja, tutakupa. Lakini pia kama tunaweza tukazungumza kwamba sisi tunaweza tukakupatia sasa hivi milioni 30, hii milioni 10 tutakupa mwezi fulani. Sasa ukija huku ukimuuliza mchezaji, labda tunajua wachezaji wana marafiki wengi labda. Au mchezaji Tabora anaidai. Lakini muulize unadai signing fee ya mwezi upi? Ya msimu gani? Anaweza kawa anadai.
Sawa, umeanza kujibu vizuri.
Lakini kama anaweza kudai, lakini anadai signing fee ya mwezi upi? Sawa?
Sawa.
Masala ni msimu huu hapa. Msimu huu hapa. Sawa? Msimu huu tumesajili wachezaji miaka miwili, mwaka mmoja, miaka miwili, mwaka mmoja. Sawa? Kwa hiyo tumelipa kulingana na makubaliano ya mchezaji na klabu. Hatuwezi kusema kwamba wewe Yakuba tumempa kiasi fulani ama Makambo tumempa kiasi fulani. Kwa hiyo malipo yote ya signing fee ya wachezaji na management yametokana na makubaliano ya klabu, ya kimkataba pia ambayo yapo.
Ya kimkataba. Sawa. Umejibu vizuri, lakini tuanzie kidogo kwenye reference. Nini ambacho unahisi kiliwafelisha?
Msimu uliopita kilichotupa changamoto, cha kwanza tulikuwa na ule uvumilivu sana wa kumvumilia kocha hata kama alikuwa anafanya vibaya, lakini sisi bado tukatengeneza, tuangalie siku fulani, tuangalie siku fulani, tuangalie siku fulani. Kwa hiyo sisi tumekuja kuvumilia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutuumiza. Tunakuja sasa tunasema sasa tunafanya maamuzi magumu, it is too late.
Kwa kocha gani ambaye mlimvumilia zaidi?
Goran tulimvumilia sana.
Goran.
Na ndio kocha wetu wa kwanza, ameanza mwezi wa 8, amekuja kuondoka Goran mwezi wa 3.
Okay.
Sawa? Mwezi wa 3 Goran anaondoka, bado miezi miwili ligi iishe. Goran ameondoka tumebakiza mechi siku 10 na ngapi? No, mechi 10.
Unadhani pengine kama Goran asingeondoka mapema mlikuwa kwenye nafasi ya kufanya vizuri zaidi ya pale?
Unaelewa? Yes, tungefanya vizuri. Yaani sio nafasi ya kuwepo. Kama angekuwepo angefanya vizuri. Kwa maana kuna nafasi ya kuwepo lakini unafanya vizuri, na kuna nafasi ya kuwepo lakini unafanya vibaya. Kwa hiyo kama angeendelea kuwepo lakini kwa kufanya vizuri, sisi hata nafasi ya 4 tulikuwa tunamaliza. Kwa sababu kila type ya mchezaji Tabora si tulikuwa tunayo. Lakini kama angeendelea kuwepo kwa kufanya vibaya, maybe tungeshuka kabisa. Kwa hiyo sisi tulichelewa kufanya maamuzi.
Okay.
Na hicho kitu pia tumejifunza. Kwa sasa hivi tunaangalia. Kwa maana tumetumia pesa nyingi sana kufanya usajili. Yaani usajili umefanyika kwa hela nyingi. Na management inatumia gharama kubwa. Umeelewa? Yaani gharama kubwa. Na timu, kuendesha timu sio swala la kitoto. Ni swala kubwa sana. Sasa hivi tunashukuru Mungu, tunafurahi kwa sababu wadhamini. Unajua msimu uliopita tulikuwa hatuna mdhamini hata wa dawa, hata wa maji. Lakini safari hii Tabora tumeanza na mdhamini wa dawa, Rob One Pharmacy. Amedhamini klabu ya Tabora United kutoa huduma ya dawa pamoja na vifaa tiba kwa msimu mzima 2024-2025. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni hatua kubwa ambayo imekwenda kupunguza ukali wa nini? Wa matumizi. Ina maana kwamba bajeti ambayo tulikuwa tunaiweka kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba, tayari Rob One Pharmacy ameshafanya nini? Amesha cover. Ina maana kwa sasa hivi hapa tunachokifanya ni kutafuta wadau wengine. Tukipata mdhamini wa maji, mdhamini sijui wa hoteli, kwamba timu inapokuja Dar es Salaam tunafikia sehemu fulani, unaelewa? Kwa maana Dar es Salaam tuna mechi kama kuna JKT, kuna KMC, kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam.
Yanga, Simba.
Kuna mechi kama 5, sawa?
Tano.
Hizo mechi 5 unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kwa hiyo ikitokea tumepata leo hii mdhamini wa hoteli akasema kwamba Tabora mimi na wadhamini hoteli, kwamba mkija mechi na KMC mtafikia kwenye hoteli yangu, mkija mechi si na JKT hapa, si Simba Yanga, si kadhalika na kadhalika.
Mtafikia hapa.
Tabora kuna mchezaji mzuri natakiwa niende ni msajili, even though hata kama ana mkataba ama hana. Yaani hapo atakuwa anafikiria natamani awe hana mkataba ili kwake iwe kazi nyepesi. Lakini pia akikutana na mchezaji ana mkataba tayari kwake, anasema kwa sababu namhitaji lazima nifanye nini? Nipambane, nitimize matakwa kama ambavyo klabu inahitaji ili niweze kumsajili. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kuondoka kwa wachezaji Baadhi ya wachezaji, kwa maana sio wote. Kuna wale ambao sisi msimu uliopita tumebakiza wachezaji 6 tu ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Wale ambao walikuwa na mikataba wakaenda timu nyingine, wameenda kwa kuwauza. Sawa?
Mm.
Lakini pia wale ambao walikuwa hawana mikataba tuliwapa thank you. Tukahitaji tufanye nini? Tujenge timu mpya kwa msimu mpya 2024-25.
Kwa maana mliwaacha.
Kwa hiyo sisi hapa tuna wachezaji ambao tuna jumla wachezaji 28.
Mm.
Wachezaji 6 tu ndo ambao waliobaki.
Mm.
Tulimbakiza Kevin Pemba Kingu, kapteni,
Yeah.
Mm.
ambaye anafanya vizuri sana, ni mchezaji pekee ambaye amechukua tuzo za mchezaji bora wa mchezo wa mechi husika mara 3 mfululizo kwa Tabora United.
Kwa Tabora United. Mm.
Tukamwacha Andy Bikoko ambaye na jana ndo alifunga goli mechi ya kirafiki dhidi ya Rhino, lakini pia ndiye aliyesawazisha goli dhidi ya Ken Gold kule Mbeya, ikatupatia pointi 1 na goli 1.
Mm. Kabisa.
Tukambakiza Msukanywele,
Mm.
Mm.
sawa, ambaye alisababishia sisi tukapata goli 1 mechi dhidi ya Fountain Gate licha ya kwamba tulipoteza.
Mm. Mm.
Mm.
Tukambakiza mchezaji anaitwa Daudi Milandu, sawa, yes.
Mm. Midfielder yule.
Alafu tukambakiza Shafi Maulid Kisauti.
Mm.
Mm.
Wachezaji 6. Wachezaji 22 ndio ambao walikuwa maingizo mapya. Sawa, 22.
Mm.
Na moja wapo mtu akiuliza kwamba mbona Tabora mmeanza vizuri lakini mnapoteza mnashinda, ni kwa sababu tuna ule wachezaji wengi wapya.
Mm.
Nature ya kocha tuliyekuwa naye Francis Kimanzi pamoja na benchi lake, tungekuta wachezaji ni wale wote tuliokuwa nao msimu uliopita.
Mm.
Kwa maana ni wale ambao wamefanya nini? Wamezoeana, washacheza msimu mzima.
Mm.
Sasa hivi tungekuwa tunashika nafasi ya kwanza pale.
Ah ah.
Yes, lakini kwa sababu kocha yuko vizuri, wachezaji tuliokuwa nao ni bora sana, na ndio maana msimu huu tumetumia fedha nyingi sana, bilioni 2 kuwasajili wale wachezaji.
Mm.
Kwa sababu hawa wachezaji 6 waliokuwepo ni wale ambao walikuwa wamemaliza mikataba yao, kwa hiyo klabu ikaamua kuongeza mikataba. Sawa, Hawa wachezaji
Mm.
Mm.
6. Hao wengine ni wale ambao wameingia ni wachezaji wapya. Unaelewa?
Mm.
Yaani ni wachezaji wapya. Ndio maana tukatumia bilioni 2 kufanikisha wale wachezaji wote waweze kufanya nini? Waweze kuwepo ndani ya Tabora. Sasa kocha Kimanzi ni mgeni, hajawahi fundisha ligi ya Tanzania.
Mm.
Ukiacha Chipo. Chipo amewahi kufundisha lakini sio kwenye ligi kuu kama sio katika kumbukumbu zangu. Alikuwaga Pamba Championship kuipambania ili iweze
Yes.
Mm.
Kupanda.
kupanda ligi kuu.
Costa hajafundisha?
Lakini alikuwa no, not Coast, alikuwa African Sport.
Alienda Costa ila hakutoboa.
Yes.
Alienda Costa ila alikaa wiki miezi kama miwili.
Yes. Yes, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo tukiacha kocha Chipo ambaye ni msaidizi wa Kimanzi.
Mm.
Kimanzi yeye hajawahi, inawezekana Tanzania amefika, lakini hajawahi kukaa katika ligi ya Tanzania. Yaani unaweza ukafika Tanzania ukakaa Tabata, ukaenda Iringa, ukaenda sijui Mbeya, ukaenda wapi, umefika Tanzania.
Mm.
Lakini ligi how to approach ligi kuu ya NBC soka Tanzania. Na ukumbuke ligi yetu sisi ni bora sana kuliko ligi zozote katika Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ubora wa ligi yetu sisi pia unafanya timu nyingi kuwa na changamoto katika kutafuta nini?
Mm.
Ako.
Matokeo.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo Kimanzi yeye amekuja mwezi wa 7. Mwezi mzima amekuwa na timu katika pre-season.
Mm.
Mwezi mzima. Tukacheza mechi 2, tukapoteza na Simba, tukafunga na Mungo.
Mm.
Sisi Tabora ndo mara yetu ya kwanza kushinda ugenini.
Mm.
Ndo mara ya kwanza katika ligi kuu. Isipokuwa tuliwahi kushinda FA magoli 3 pale CCM Kirumba Mwanza, tukimtoa Singida Fountain Gate wakati huo. Sawa, kabla hajawa Singida Black Star.
Black Stars.
Umeelewa? Nope, kabla yes ni Black Star plus Fountain Gate pase.
Mm. Mm.
Sawa, wakati ule. Unaelewa? Kwa hiyo kwa mazingira yale pale sasa yalikuwa yanakufanya sasa kwamba kocha bado alikuwa anataka kujenga, kuangalia ule mfumo jinsi ulivyo. Umeelewa?
Mm.
Tumeshinda ndo mara yetu ya kwanza, tukatoka hapo tukafika nyumbani tukashinda. Hatukuwahi pia Tabora kushinda mechi 2 mfululizo. Kwa hiyo tulishinda, tukaja tena tukashinda, tukaja tukasare na baadaye tukafanya nini? Tukapoteza, tukasare, tukapoteza. Kwa hiyo ile tayari imeshamwambia kocha, hii ndio ligi kuu ya NBC Soka Tanzania, sio Kenya. Kwa hiyo lazima twende katika hapa.
Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tayari amesha master. Yaani amesha, yani tusema kashauzoea mfumo kwa lugha ya kina Upete wachambuzi. Kwamba kashafanya nini? Kashazoea ule mfumo. Kwa hiyo sisi tunaamini ligi inakwenda kurejea kesho kutwa tarehe 18.
Mm.
JKT nao sio wazembe, wako vizuri, sawa eh?
Mm. Na hawajapoteza msimu huu, wamepoteza mechi ya mwisho na Ken Gold.
Wamepoteza mechi na Kengold, unaelewa eh?
Mm.
Wale nao wako vizuri. Avoid sana timu ambayo na yenyewe inajitafuta kupata matokeo, alafu inacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Kabisa.
Na siku hizi namna ambavyo ligi ilivyo, there's no home, there's no away. Any area ukiwa fresh unapata nini?
Unapata ushindi.
Ushindi.
Matokeo. Kwa hiyo lote inaweza fanya nini? Inaweza likatokea.
Okay? Sawa.
Sawa. Unahisi msimu huu kwenye ubingwa mnaenda kuchukua na changamoto hizi mmeshazikabili vya kutosha kiwango ambacho hazitakusumbueni tena?
Nafasi bado kabisa ya kutetea, nafasi ya kumnyang'anya Yanga ubingwa bado tunayo.
Mm.
Mechi saba bado.
Bado mnayo.
Bado. Yaani angalau nikifika duru, nikimaliza duru mechi zile 15, nasema sasa wanangu tupambaneni kwa ajili ya kutafuta nafasi ya pili, ya tatu, ya nne.
Kwa hiyo
Nafasi ya pili, ya tatu, ya nne. Yaani tuachie Azam.
Lakini kwa sasa hivi bado mnaitaka ubingwa.
Sasa hivi hatujakata tamaa. Nafasi bado tunao. Tena bado nafasi tunayo kubwa sana. My dear,
Licha ya ule ubora wa wapinzani.
ushahudhuria mazoezi ya Tabora? Ushai kukutana na tena bahati mbaya ni kwa sababu safari hii nitaangalia kwa sababu ratiba ya mechi yetu na Yanga tarehe bado.
Hapana, sijawahi fika.
Sawa eh? Wakipanga tarehe nzuri nzuri, Media Day Tabora tutaifanyia Dar es Salaam. Tuta squeeze au tutareduce ile tarehe kutoka 29 tukarudisha nyuma kidogo ili tufanyie hapa.
Sawa.
Alafu media sasa mpate nafasi ya kuongea na nani? Na wachezaji wa
Wachezaji.
Wachezaji.
Tabora. Ujue kabisa kwamba nikizungumza nina kikosi cha bilioni 2. Huo unanielewa?
Kikosi cha
Bilioni 2. Nikizungumza kwamba kikosi changu cha bilioni 2 bado tuna nafasi ya kupambana kuhakikisha kwamba nyuki wa Tabora pale Tabora pale Paul Chacha Matiku anaipokea Tabora kwa matarumbeta. Inafanya nini? Inawezekana.
Upete, mbona unafurahi sana? Kwani hizo bilioni 2 ni kama vile wewe ndio umetoa hivi?
Shida ya Upete anajua bado ni wandamdia, tunasema nini? Ndi mnasige eh? Si ndio?
Tena nani, yani kwa kunyosha ni kwamba mimi ni mkinga ninayejua biashara.
Ehe, wakina Vunja Bei.
Mimi ni mkinga ninayejua biashara.
Mm.
Kwa hiyo ukisema milioni 2.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi na yeye ni ndugu. Lakini sasa yeye anataka kuona kama dada yake anadanganya. Yaani ndio pasi, lakini kitu ambacho mimi nakueleza ni uhalisia. Yaani wewe, mimi nakwambia hivi, hii Tabora hii msimu uliopita watu tulikuwepo.
Mm.
Tulishinda mpaka saizi. Ni sare, sare kapoteza, sare kapoteza. Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sisi msimu huko hatupo, na mimi nakuhakikishia msimu huu Tabora ikifika raundi ya pili tunaanza.
Lakini
Raundi ya kwanza imesha, tunaanza raundi ya pili.
Mm.
Yaani pale nakwambia kabisa mimi kimataifa nacheza.
Kimataifa?
Hata kama sitocheza kimataifa kwa extent ya kuchukua kombe, kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili. Lakini ya tatu pale.
Ni timu gani yani ukijaribu kuzitazama timu ambazo zinatajwa kuwania ubingwa unaona nyewe mna quality ya kuzizidi?
Yaani tunazo, unajua nini kwambia kitu Upete?
Sasa hilo swali utakuja ujibu.
Ngoja tuzungumze na mtu.
Subiri tuongee na mwakilishi hapa.
Haya.
Halo?
Halo, habari.
Safi, habari ya jioni. Unaongea na Isa Suleiman kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani na uko wapi?
Unazungumza na Suleiman Ali,
Mm.
nipo Mwembe Mtengu Twangoma.
Ah, Tuangoma, Dar es Salaam eh?
Hiyo hii inakuwa Kigamboni.
Sawa, umeona chochote kwenye ujumbe wako kwenye simu yako?
Nimepata hapo wakati nasikiliza kipindi chenu cha michezo na dada yetu hapo, maneno yamekuwa mengi,
Eh. Eh.
tunasubiri wakati tu ufike.
Sawa, pengine umecheza mara ngapi leo?
Leo nimecheza kama mara mbili mara tatu kama sikosei.
Aha.
Lakini ni mdau mkubwa sana wa mchezo wenu.
Sawa, unamwambia nini pengine yule ambaye bado hajacheza mpaka sasa?
Mimi Nawashauri waendelee kucheza kwa sababu huu mchezo unajua namba zinakuwa nyingi. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, kama ukiona namba yako haijatoka basi unaendelea tu, lakini ipo siku namba yako itatoka. Kwa sababu kama kwa muda
Sawa basi, hongera sana. Wewe ni shabiki wa Simba ama Yanga?
mimi ni shabiki wa Simba bwana.
Wewe utakuwa shabiki wa Tabora United wewe.
Wa?
Simba mnyama mnyama.
Unamwambia nini Christina Mwagala ambaye unamsikiliza hapa, afisa habari wa Tabora United?
Kaka, kwa nini asiwe shabiki wa Tabora United?
Mimi ninachomshauri kwanza ni mwongeaji mzuri. Unajua kwa mambo yetu ya michezo haya hutakiwi uongee kinyonge. Hata kama timu yako unaiona ni dhaifu, lakini inawezekana ni maneno tu ukamtisha adui. Kwa
Kumfunga Simba tunaweza, kumfunga Azam tunaweza.
Mna quality ya kuizidi Simba, Yanga na Azam?
Na quality, yani Tabora, unaona kikosi cha Tabora United kile? Simba anashiriki shirikisho kimataifa eh? Tukichukua kile kikosi kile tukimpa yule kocha yule, wanafika fainali na kombe wanachukua. Tukiwapa kikosi cha Tabora. Tukimpa Yanga kikosi cha Tabora United, anashiriki klabu bingwa eh? Si ndiye? Barani Afrika. Tukimpa Gamondi kikosi cha Tabora United kile, anafika fainali na kombe anachukua. Kwa hiyo Tabora United ina kikosi kipana, ina kikosi kizuri ambacho kina quality.
Lakini si ndio wao walikuwepo Yanga?
Sawa eh? Quality ya Simba ni kubwa, quality ya Yanga ni kubwa, na kila timu za ligi kuu zina quality ya namna yake. Lakini Tabora United tuna quality kubwa kuliko timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu.
Kweli? Sawa.
Kabisa. Na narudia, nakwambia kabisa. Nikimpa Gamondi kikosi cha Tabora United, hichi kikosi changu cha bilioni 2 hichi, anafika finali klabu bingwa na kombe anachukua.
Na ubingwa kabisa anachukua.
Nikimpa Simba kikosi chetu hichi sisi cha bilioni 2 hichi, shirikisho anachukua. Tena kama haamini,
Hivi jamaa si yupo anayekata hivi vipande pale?
tarehe yake ipo.
Yupo.
Ah, okay.
Sawa eh? Tarehe yao wanaocheza. Wakiwa na shida tunawazima wachezaji wapo.
Baada.
Wakitaka Yanga waombe mechi yetu ipo sport, tuwape kikosi chetu kama inakubalika CAF. Kama FIFA na CAF wanakubali, tunawapa wachezaji wetu waenda kucheza. Alafu niambie kama hawajaleta kombe hapa kupitia wachezaji wa Tabora United.
Bana sawa.
Sasa wangeanza kupambana vizuri, walete tu kombe pale Mirambo, nafikiri ingekuwa vizuri.
Bana sawa.
Waanzie tu hata hamna.
Sasa sisi hatushiriki mataifa.
Nazungumzia hata la FA tu.
Sisi hatushiriki mataifa.
Hata la FA tu.
FA, hii CRDB Bank Federation. CRDB Bank Federation. Msimu huu finali tunachukua baba. Msimu uliopita tumeishia robo finali. Msimu uliopita Tabora, pamoja na kwamba tucheza playoff, lakini tuliishia robo finali. Yanga alitutoa pale Chamazi. Sawa eh?
Kwa zile goli 4.
Hatukwenda nusu finali. Yeah, umeelewa? Zile zile goli zao 4 zile.
Nyingi hazihitaji hata wazigeuze kuwa chapati.
Safari hii tunafika finali.
Hivi ngoja nikuulize tu swala la nje ya mpira kidogo. Kwa nini watu wanaotoka Tabora huwa wanajiamini sana? Naona hata wewe wamekuambukiza hicho kitu.
Sio kama mimi, yani sio kama wanajiambukiza, wana kwenye mechi 7 kwamba kikosi changu mimi hiki nikimpa huyu Yanga na Simba hakiwezi kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa, wakatoboa.
Bana, mimi Isa, sitaki kuhamisha sana maneno, lakini Christina Mwagala uzuri tunampata muda mwingi.
Kabisa.
Nafikiri ligi ikifika tu zimebaki mechi 10. Lazima tutakuita kwa
Mwakani sio mbali.
Mechi 10. Mimi hizo mechi 10 zikiwa zimebakia, tayari nishakuwa na uhakika naenda kucheza shirikisho kimataifa.
sababu mechi
Ndio nakwambia kabisa, mechi 10 zikibaki, mimi nimeshakwambia tukishamaliza duru ya kwanza, tunaanza ya pili. Zibaki hizo mechi unazosema Upete. Tayari nakwambia hivi, mimi hapa shirikisho kimataifa naenda.
Kuna swali nilimuuliza Isambuzi na Halidi Chukuchuku.
Wewe huyo.
Hivi kwa msemaji lazima uwe hivi?
Yaani kuweje?
Aweje yani?
Yaani kuweje?
Yaani hivi matambo ambayo
Aweje yani?
Ni hivi lazima nisuke.
wakati kutamba yani
Mimi sitaki nazungumza uhalisia. Unajua shida ni kwamba Upete tangu anazaliwa. Sawa eh? Tangu anazaliwa anasikia Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga.
Simba Yanga.
Tangia anazaliwa. Mimi pia binafsi tangia nimezaliwa nimekuwa nazaliwa, sawa eh?
Simba Yanga, Simba Yanga.
Nasikia Simba Yanga, Simba Yanga, mara Tukuyu Star, mara sijui nini, mara sijui nani. Unaelewa eh? Mara Mtibwa sijui nani na nini. Lakini sasa hivi ligi inazidi kukua siku hadi siku.
Kukua.
Ushanielewa? Hivi wewe Uliwahi kuwaza kuna wakati Simba anaweza kaa miaka 4 hajachukua kombe?
Siliwahi kutokea.
Uliwahi kuwaza kuna wakati Yanga anaweza kaa miaka 4 hajachukua kombe?
Ila anayechukua hawi tofauti na mwenzie.
Ushaelewa? Ulishawahi kuwaza labda, yani sijui nikupe mfano gani? Kwa nini ligi yetu sisi inaenda, alafu kila timu ambayo inaicheza ligi kuu, hakuna ligi ambayo yani hakuna timu ambayo anakuja hapa anakuja kucheza ligi kuu kizembe ujue. Simba na Yanga hawa wataendelea kuwa wakongwe tu. Kwa sababu wamefanya nini? Mfano kama mimi siwezi kumkuta, yani siwezi kuwa sawa na umri wa bibi yangu au babu yangu au mama yangu au baba yangu. Siwezi, yani hata nipindue nchi siwezi. Si ndio? The same kama Tabora haiwezi kuwa na umri sawa na Simba na Yanga, hata Azam pia. Yaani pia hata Tabora hatuwezi kuwa na umri sawa na nani, na KMC. Kwa sababu KMC wale msimu huu kama sijakosea ni wa 6 au wa 7. Sisi ndo msimu wa pili. Kwa hiyo Tabora mimi hapa otherwise KMC aje ashuke. Labda akae muda mrefu kwenye ligi hayupo. Ushaelewa? Sasa yeye aje aanze tena. Unaelewa? Lakini kitu ambacho kwa KMC akifanya nini? Hakiwezekani. Ni lazima ataendelea na ujua alishawahi kushiriki mpaka kimataifa. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Kwa hiyo Upete, nataka kuongea nini? Usikariri maisha kakaangu ukaona kwamba hizi timu mbili ndo zinastahili. Hakuna. Wewe siku hizi unacheza na Simba, Simba ulimi huu hapa. Simba ametufunga sisi mechi ya kwanza pale kiwanja nani KMC Complex pale. Sawa, ametufunga pale Simba. Lakini pamoja na kwamba ametufunga, hakuwa na furaha.
Hakuwa na furaha goli.
Hakuwa na furaha kabisa.
Kwani sema afunga goli tatu?
Goli 3. Sasa unaanza kuwaza. Unajua siku hizi wametufunga kwa uzoefu eh? Wametufunga kwa uzoefu wao wa ukongwe wa ligi. Wakachukua disadvantage ya Tabora, tuna wachezaji wengi wapya. Ambaye huyu katoka Mtibwa, huyu katoka Iringa, huyu katoka Mara, huyu katoka wapi. Kwa hiyo wamechanganyikana pale. Yaani sawa sawa kama hujawahi kuzoea kula wali, marage, sambusa, kuku, bamia, nyama ya mbwa kidogo, filigisi, simbilisi na ulanzi. Ndio kilichotukuta sisi pale. Lakini Simba angetukuta, Simba tungecheza naye mechi ya kwanza, na tucheze mechi ya kwanza, ya pili, afu ya tatu ndio tukutane naye pale. Au labda Simba mechi ile ile ya kwanza tumecheza naye, tungekuwa na kikosi ambacho ni kile kile, hatujafanya retirement nini amendment, si ndio?
Hamjafanya mabadiliko
Yoyote. Timu ndio ilikuwa ile ile. Hiyo tulikuwa tunampiga. Tulikuwa tunampiga kabisa. Na kama huamini, mwezi Disemba kabla, nafikiri kabla hatujala Krismasi au baada ya kula Krismasi, tutacheza naye pale Ali Hassan Mwinyi. Save haya maneno yangu. Ndio maana nikwambia, yes, yani save haya maneno.
Tunayasave haya.
Unakuja kuniambia kweli Tina, ulichozungumza kwamba Simba mechi ile waliwafunga kwa sababu tu ya kwamba wale walitumia ukongwe wa ligi, wana miaka sio 40, miaka 70 na ngapi, umri sawa na marehemu babu yangu mzee Mwaga.
Bana sawa.
Umenielewa?
Sawa. Wakati ukiendelea kumsikiliza afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala, nikwambia kwamba bado shilingi 100,000 ipo na kituo kinachofuata ni saa 1 na dakika 55.
Isa subiri. Naruhusiwa mimi kucheza?
Wewe
Ili nipate 100,000.
Wewe unaruhusiwa.
Ah, okay.
unaruhusiwa.
Hamna shida. Nikajua kwa sababu msemaji wa timu.
Hamna, wewe cheza tu. Unaweza ukashangaa umepata hela ya kumlipa nani Makambo siku mambo ya kiumbe.
Unaruhusiwa.
100,000. Ila 100,000 mimi nikiipata sinaenda kula kuku tu hapa.
Pweza.
Namaliza.
Pweza.
Pweza silagi. Mimi napendaga kuku, kitimoto, nyama ya mbuzi na samaki.
Ndo hivyo.
Itabidi nikufundishe kwenye pweza huko.
Ah, huko mimi siwezi.
Tembea naye atakufundisha hata kama hauwezi.
Huko dunia siwezi. Iringa kwenyewe pweza hamna. Hiyo si kujifunzia wapi?
Sawa, kama unatumia Airtel, Vodacom, Tigo ama Halotel, unaona nafasi kubwa sana ya kushiriki hapo, na majira ya saa 1 na dakika 55 ukaibuka kuwa mshindi, ukaondoka na shilingi 100,000 pamoja na jezi ya kwako ambayo utakuwa unahitaji. Na nikwambie ya kwamba kama unatumia Vodacom ni rahisi sana na nakupitisha katika ramani ya vita namna gani ambavyo unaweza ukashiriki. Ukiwa unatumia Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama leli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, ingiza namba yako.
Kuna kitu ambacho kitakwama. Kuanzia kupata matokeo, kupata wadhamini na mambo mengine. Ambacho napenda kuambia tu kwamba tumekuwa hatuna mechi tatu mwezi huu wa 10 wote.
Sio mwezi wa Tabora United kwa maana ya nyumbani. Ni mwezi wa maeneo tofauti. Kwa maana tulikuwa Dodoma na Dar es Salaam tutakuwa mechi mbili tarehe 18 na JKT Tanzania, lakini pia mechi yetu dhidi ya Yanga bado haijapangiwa tarehe. Kwa hiyo ninachopenda kuambia ndugu zangu Wanamboka Manyema kwamba kuwa nafasi ya 9, kuwa sio nafasi ya ngapi, it is not, it doesn't matter. As long as kwamba Nyuki wa Tabora tuko imara na kikosi chetu cha bilioni 2, na hasa ukizingatia wachezaji wana afya njema kabisa, maisha yako fresh, au unasemaje Upete?
Nakubali.
Sawa? Yaani ukimuona mchezaji wa Tabora yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo ninachopenda tu kuambia ni kwamba tumeanza kwa kupata mdhamini wa dawa Robi One Farmers ambaye kwa kiasi kikubwa tumetatua changamoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuendelee kushikamana, kuendelea kutupa nguvu management, kuendelea kusaka. Msimu uliopita tulimaliza hata mdhamini wa pipi tulikuwa hatuna. Lakini msimu huu Mwenyezi Mungu ni mwema kila wakati, na kwa sababu watu wameiona Tabora United hivi sasa iko hivi on fire.
Mmeanza vizuri.
Bilioni 2 unamuona Heritier Makambo pale, Yakuba Sonye yuko pale, sawa eh? Unamuona Shafi nani? Shafi Maulidi Kisauti yuko, Msuka Nywele yupo, unaelewa? Daudi Milandu yupo, Aidan Mwesa yupo. Unaachaje kuja kufanya kazi na Tabora? Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii pia kualika makampuni ambayo yako tayari waungane na Robi One Pharmacy ambaye amekuja kutusponsor sisi Tabora katika eneo la madawa, na baada ya hapo pia waendelee kutupa sapoti katika maeneo mengine. Hivi sasa tunatafuta mdhamini mkuu. Hapa mbele bado hakuna mtu. Kwa hiyo una nafasi mfanyabiashara mwenye kampuni yako kubwa kuja kufanya kazi na Wanamboka. Na kingine ambacho napenda niwaibie siri ni kwamba ukifanya kazi na Tabora United, mkoa mzima wa Tabora, hata kama ulikuwa unauza pipi, wameona tu kwamba pipi hapa pameandikwa pipi kwenye jezi ya Tabora, my dear, ujue pipi zako zote zitaliwa na mkoa mzima wa Tabora, na utafanya biashara kweli kweli, kwa sababu watu wa Tabora ni watu ambao wanaipenda sana timu yao. Yaani huambii kitu kuhusu Tabora United. Wanasemaga kila mahali kuna makungwi, kuna makonkodi wale wa Simba na Yanga. Tabora hao watu hawapo. Tabora kila unayemgusa ni Tabora United. Kila unayemgusa ni nyuki wa Tabora. Kila unayemgusa unakutana na nyuki wa, yani ni nyuki, ni nyuki, ni nyuki, ni nyuki, ni nyuki. Kwa hiyo mimi niwaalike wa Tanzania, makampuni mbalimbali waje wafanye kazi na Tabora United, na sisi tutafanya kazi na nyinyi kwa kuwapa nafasi kubwa kupitia wachezaji wetu, kupitia na maeneo yote ambayo tunaweza tukakubaliana.
Sawa.
Bana, watu wa Tabora, mnatakiwa kuibeba timu yenu kama ambavyo mmesikia hapo. Mkishindwa watu watabandika tu picha hata ya asali hapa mbele alafu.
Tunaweka.